Nitakulinda mpaka kufa. Tanzania oye! Dr. Samia oye! Simiyu safi!
Naitwa Robert Maguru, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Simiyu. Kwa namna ambavyo nimeona mradi huu wa shule hii, mradi ni mkubwa na tumeutembelea kila mahali, ni mzuri, imeandaliwa vizuri, kuna maabara, kitu ambacho imekuwa ni changamoto kubwa huko nyuma. Watoto wetu wanasoma, lakini huduma kama hizo za maabara inakuwa ni changamoto. Kwa mradi huu ni mzuri. Mimi kama kiongozi wa chama cha upinzani ACT Wazalendo ninaunga mkono jitihada za kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana mimi naamini maendeleo anayoyafanya, hata ACT Wazalendo tukija kuchukua dola, majengo hayataondoka, shule hazitaondoka, watoto wetu watasoma. Kwa hiyo binafsi kama kiongozi wa chama katika mkoa wetu wa Simiyu ninaunga mkono jitihada na kazi inaendelea ni nzuri na tunaunga mkono.
Mimi nitumie fursa hii wote kwa ujumla, viongozi wa vyama vya siasa, niseme kwa dhati ya moyo wangu, sisi ni watumishi wa wananchi kama viongozi ambao tumeteuliwa na Mheshimiwa Rais kuja kuwatumikia wananchi wenzetu ambao tunakutana nao kwenye maeneo yao. Mimi pamoja na viongozi wenzangu ngazi ya mkoa na wilaya tumekubaliana jambo moja kwamba upendo, umoja na mshikamano ndio kawe nguzo ya kuongoza mkoa huu. Na hili jambo ambalo tumelifanya leo kama ambavyo wamezungumza viongozi litakuwa ni jambo endelevu, kwa sababu miradi sisi tunaamini ni ya kwenu, na miradi kwa kuwa ni ya kwenu lazima muijue miradi yenu, lazima mjue imetumia shilingi ngapi, ni haki yenu kabisa. Lakini hii miradi inakwenda kutatua shida za wananchi wenu ambao mnawaongoza katika jamii. Kwa hiyo nyinyi mtusaidie kuweza kutuliza wananchi, tukahubiri amani. Palipo na amani pana kila kitu. Tufanye siasa za kistaarabu, tufanye siasa za kiungwana, tuzingatie zile R4 za Mheshimiwa Rais ambazo anasema kwamba waongozeni wananchi wa kusimamia R ngapi?
Nne.
4. Zile 4R ikawe ndio njia ya kutufikisha kule tunapokwenda. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana. Mwenzetu wa Chadema amepata changamoto. Mwenyekiti nafikiri wote tulikuwa naye pale asubuhi, lakini kwa bahati mbaya ametupa taarifa kwamba mzee wake anaumwa. Kwa hiyo tumeelewa, tunaamini kwamba ni jambo ambalo halizuiliki, tunamwombea mzee wake apate nafuu, lakini jambo kubwa, mshikamano wetu ukawe kipaumbele na kielelezo chetu. Na mwisho kabisa, tusiache kuiombea nchi yetu, tusiache kumwombea rais wetu. Mamlaka za duniani zimewekwa na Mungu. Tukimtia moyo rais, tukimwombea rais, maana yake pia na yeye atafanya kazi kwa moyo mkubwa.